Wazi sasa hivi sasa mtu yoyote anataka kuwa kiongozi ndani ya Simba inapaswa kwenda kupimwa ugonjwa wa akili.
Yaani hilo ni sahihi kwa sababu mimi ninaamini bila kupima ugonjwa wa akili tutaona mengi, na tayari tushaanza kuyaona mengi pale. Magoli alichokisema ni sahihi, kupima afya ya akili Muhimbili, anataka kuwa kiongozi akapimwe. Kwa sababu mimi ninaamini kwenye uongozi ule wa Simba wa kuteuliwa na wa kuchaguliwa, ambao nawaona wana sifa ya kuwa kiongozi na wanaweza kusaidia mpira wa Tanzania ni wawili tu. Mpira wetu yani Simba Sports ni wawili tu, Magoli pamoja na Barbara Gonzalez, na wengine wote ni matapeli na vyambe nkumbe tu, hawaipendi Simba.
Sio wa Simba nayo nataka kusema Bizubeda naye hafai.
Yaani ni CEO wa kawaida sana, hajachangamka. Yaani hatuwezi kuwa na CEO mzembe mzembe kama yule afu kasema una CEO. Yaani kitu ambacho mimi binafsi namheshimu kwa sababu ya dada yangu, lakini siwezi kuwa na CEO kama yule. Hata kwenye taasisi yangu ya kuuza mkaa siwezi kumwajiri kwa sababu naamini wateja hawatakuja wengi. Lakini pia kama tunataka kuwa bora zaidi lazima tukubali. Lakini pia naye tajiri Mohamed Dewji bado anatuangusha kwa sababu kwenye taasisi yoyote au uongozi wowote huwezi kwenda kuchukua wastaafu ukaja kuwachagua tena kuwa viongozi. Maana yake wao wamestaafu, maana yake fikra zao tayari zimeshakonda nini? Zimeshashuka. Na tunajua kwamba mtu mzima yani mtu akishamaliza utu uzima, nani anakuwa na utu uzima? Maana yake anaelekea uzeeni. Akishaelekea uzeeni akili zake zinarudi utotoni, na ndio kile ambacho wana Simba sasa hizi wanagombania kwamba wale wote ni watu wazima na akili zao zinarudi utotoni. Yale tutakayoyaona tutaona mengi, na ni wakati sahihi, na ndio maana tunasema kwamba lazima uchague vijana waje kufanya kazi. Unanielewa? Kuna kipindi mimi nilimtafuta sana tajiri Mohamed Dewji, alikuwa nadhani labda mimi nataka hela, lakini mimi sikutaka hela. Nilikuwa nataka nimwambie mambo ya msingi. Leo hii kwenye uongozi watu wanataka damu changa, hawataki mzee wa miaka 70 aje kuongoza Simba. Anatuambia nini? Kwenye kipindi chake kaongoza hao akina Asanoa, sio akina nani, wote wameongoza kwenye kipindi chao. Walikuwa wanafanya nini? Simba ilikuwa mbovu tu. Kwa wakati wa kutupisha vijana twende tukafanye kazi. Lakini sasa hivi tuna elimu kuliko wao wazee. Wao wanakwenda kubaki kwao pale, wanajikuta Simba ni kama mali yao, na ndio maana vitu vingi vinaendelea. Leo kuna mtu ametenguliwa kwenye wenyekiti wa bodi, anakwenda kufanya figisu kila siku, mpaka vitu vya siri vya ndani vya Simba anavojisha, ili yeye kuonekana kwamba katoka, ili aliyobaki pale aonekane mbovu. Ile yote amelea mwenyewe Mohamed Dewji. Maana yake yule angemfukuza tangia mapema, kipindi sisi tunapiga kelele, haya yote asingetokea. Na unapomfukuza mtu, fukuza kabisa, huwezi ukabakia.
Lakini mtafukuza wangapi shabiki la Kafu?
Tunataka viongozi wa Simba kuanzia kwenye bodi mpaka wangapi, wasizidi viongozi watano. Yaani viongozi wale wa kuchaguliwa, na ndio watakwenda kusimamia kila kitu kama wenzetu Yanga tu. Unajua Yanga mimi huwa nawasema, lakini kuna mambo mengine mimi naambia hapo sahihi. Leo injinia na jopo lake la watu watano mshawahi kusikia piga kelele? Waliona kwamba wazee sio kitu, muda wao ushaisha. Kama mzee kakaa miaka 80 kashindwa kujenga hata nyumba ya makuti, wataunda kumwambia ajenge gorofa miaka miwili iliyobakia. Yule wale walibidi wakakae nyumbani kwao wasubiri mafao ya kufa ya msiba, basi hamna jengine kwenda kuongoza ongoza Simba. Watufiche vijana twende tukafanye kazi. Na ndio maana unakuta Yanga sasa hizi kelele hamna. Wote waliokuwa vijana bwana, vipi tunafanya tunafanya. Timu mali yetu mali yetu. Lakini wale unaambia nini? Lakini viongozi wa leo kwenye timu ya Simba kuna viongozi 450. Mnajua hilo? Yaani timu ya Simba leo inaongozwa na watu 450. Wajumbe 200, mwenyekiti 300, si yaani watu haeleweki, masio manani, unakuja kila mtu mimi kiongozi wa Simba. Eti kisa kwamba niliongoza Simba zamani. Hakuna timu ya namna hiyo. Lazima uchague vijana wapya waende wakafanye kazi. Miongoni mwa watu ambao mimi ninasema wazi na ninakiri ni tajiri Mohamed Dewji, na yeye anachangia kwa ujembe huu ambao unatuangusha. Na mimi ninaamini kama tutaendelea kuwa hivi, hatuwezi kufika fadhali ambayo sisi tunafanyeje? Tunahitaji, tutakuwa tunafeli kila siku.
Shabiki la Kafu, lakini katiba ya Simba ndo inaonekana kama ina changamoto, maana imekoma miaka 7 nyuma kuzalisha wanachama wapya. Maana yake wanachama vijana unawatoa wapi wa kuiongoza klabu ya Simba? Maana yake walobaki kwenye Simba ni wazee watupu tu.
Na ndio hicho ambacho sisi tunalia nacho. Kwa sababu gani? Mimi naamini ningekuwa kiongozi kijana angetafuta vijana wezie. Viongozi wazee wanaenda kubaki kwenye wazee wezie. Na ndio maana mimi nakwambia hata kesho wana maandishi wa habari mujae kwa wingi munirekodie picha. Kuna wazee pale wamekuja kwenye klabu ya Simba, kazi yao ni kulala tu. Kesho hakuna mkutano, kesho ni siku ya usingizi. Simba hafanyi mkutano, kesho ni siku ya usingizi. Kama mtaamini wallahi hamtaona watu wamelala, mtakuja kuniambia. Tena ukifika mle ndani ya mkutano unapewa mokola, unapewa kitenge kimoja, sijui kanga, tisheti moja pamoja na pilau. Ukifika pale unalala, na ndio sifa ya mzee. Kijana ukimlisha hivyo vitu hawezi kulala. Na ndio maana wanaendelea kubaki na wazee, ili wale wazee ikifika siku ya mkutano kama kesho mtakuta wanasinzia. Kama hakutakuwa kusinzia, kila mwandishi aje kuchukua 200,000 kwangu mimi.
Imeanza kudanganywa kina Muina Sefu, Atibu Kaduguda wamerudi ndani ya Simba, wameongezeka tena wazee wengine.
Hao wazee wote ambao wameongezeka ndo wale wale ambao nawataja mimi madalali wa mjini hao. Wamekwenda kwenye klabu ya Simba kufanya udalali, na ndio maana matokeo yanakuwa mabovu, timu haieleweki, mipango. Kwa sababu hao wazee ambao umewataja wewe tofauti na vijana. Wale wazee ukiwaambia bwana leo mazingira yako yamekuwa unasemaje, nakupa 200,000. Anatuliza komwe. Lakini mimi huwezi kuniridhisha kwa 200,000 kwa sababu ninaamini nina maendeleo ya baadaye. Kwa hiyo ukinichagua kuniweka sehemu lazima nitasimamia misingi ili nisaidie kwa baadaye. Lakini yule akashamaliza, hata kama ukimpa 200,000 maana yake anakubali. Hivi kwa mfano watu wanajua kesho kuna mkutano. Ule mkutano baadhi ya viongozi wameshapanga watu wakae kwenye ile safu ya mbele ili kitakachozungumzwa wao wanaikitia. Ndio, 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 hakuna kupinga. Hivi watu mnalijua hili. Lakini pia nimepewa taarifa baadhi ya wanachama hawatoingia kwa sababu wao hawakubaliani na uongozi. Watu mnajua?
Bado tu.
Ndio maana nawaambia kwamba watu hawataki kusema kwa sababu kusema ukweli watu wanaogopa. Unanielewa? Kuna baadhi ya viongozi wamepanga, ikiwemo na mwenyekiti mstaafu aliyobaraswa kwenye bodi, amepanga jopo lake kwa ajili ya watu kwenda kuikitia tu kwamba kila kitakachosemwa kionekane ndio. Lakini pia kenda likapigwe madongo kwa sababu wao wana mwekezaji wao pembeni, wanataka Mohamed Dewji aondoke. Unanielewa? Na ndio vuguvugu lote linaloendelea kwamba wao wana mwekezaji wao binafsi wanataka Mohamed Dewji aondoke. Lakini pia kwa nini huyu Try Again analialia ndani ya Simba na anakwenda kuwafanyia viongozi wenzie vibaya ambao yeye ameshaacha kazi yake, mpaka Magoli kamtaja? Kwa sababu gani? Yeye mtu wake ni Mangungu, na Mangungu ndiyo aliyemweka yeye kwenye uchaguzi uliopita. Anaamini kuto kuwepo kwake na Mangungu anaondoka, atapigaje Simba? Kwa maana anajua kabisa hapa Mangungu ndugu yangu uchaguzi wa mwezi wa kwanza hawezi kubaki. Anapigaje Simba? Na bosi kashamwambia we no yes, na Magoli kama usalama wa taifa. Tulipofika akajua huyu mwizi, tapeli, jambazi nini. Kwa hiyo akajua mimi hapa nikisema nikienda kusemea chumbani watu nielewa. Na mwaga huku huku kwa wanachama hadharani. Na karibwaga kweli. Lakini pia tunamshukuru Asanoa kwa kutukumbusha kwamba klabu yetu haijasajiliwa. Nembo ya klabu haijasajiliwa, maana yake hata kama mimi naweza nikaichukua nikaja kuiweka Mbagala huku na watu wakaitumia.
Ukauzia mkaa.
Sijasajiliwa, haitambuliki BMT, haitambuliki sehemu yoyote. Tunamshukuru mzee kwa kutusanua, kwa sababu hivi vitu visingetokea kama bila kufanyaje kusanuana. Lakini mimi nataka niwaambie wanachama wa klabu ya Simba atakaenda kwenye mkutano kesho, kuna mambo mawili msikubali. Msikubali kupewa kanga wala kitenge wala bilauzi ya kupelekea wake zenu nyumbani muonekane na nyinyi mmetoka kwenye mkutano. Msikubali kunywa soda wala pilau wala maji yaliyowekwa pale. Wana Simba tutaibuka kuwa washindi siku ya kesho kwa ajili ya kutetea haki zetu. Lakini pia msiende kukubali kufunguliwa mkutano na kuendeshewa mkutano na mtu ambaye amefungwa mara 6 mfululizo kwenye uongozi wake, alafu anaambiwa aondoke. Nyinyi wanachama ndio amewaita wauni, akasema Simba hakuna wanachama, kuna wauni. Kwa wauni kesho mnakwenda kwenye mkutano, hakikisheni hivi vitu mnavisimamia kwa msingi, tutaifikisha Simba yetu mahala tunapopataka. Wote tuwahesabu ni kama wezi tu, hamna mtu ambaye yuko salama kwenye Simba hii. Lazima tukifanya hivi tunaamini kitu ambacho tutafika.